Mtazamaji, mahakama ya wafanyakazi hapa nchini imeweza kutupilia mbali uteuzi wake Rais William Samoei Ruto kwa mfanyakazi mmoja ambaye aliweza kuteua aweze kufanya kazi katika serikali yake ya Kenya Kwanza. Mahakama hiyo ya wafanyakazi ama ukipenda Labor Court hapa nchini iliweza kutupilia uteuzi huo wake Ruto mbali na kuweza kusema kwamba uteuzi huo uliweza kukiuka katiba ya Kenya. Je, rais ambaye yupo mamlakani, yeye kazi yake ni kwenda kinyume na katiba na kuweza kuunda nafasi za ajira ambazo haziko kwenye vipengele vya katiba? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja, niweze kukufafanulia jinsi ambavyo mahakama hiyo imeweza kutoa uamuzi na jinsi ambavyo mahakama hiyo imeweza kumonyoa, yaani imeweza kumuonya na kuweza kumnyoa Bwana Ruto siku ya Ijumaa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ingekuwa ni vizuri kabisa mtazamaji uzidi kupiga subscription kama haujaweza kupiga subscription. Najua kama haujaweza kupiga sub, wewe ni mgeni hapa, haujaweza kukosea kukuja hapa mtazamaji, kwa sababu hapa ndipo tunalonga, tunajuzana yale ambayo yanaendelea hapa nchini. Kile ambacho nakuomba tafadhali, ukibonyeza ayani hiyo alama ya sub, bonyeza alama nyingine ambayo inakuambia turn on notification bell, like video. Ukipendezwa mtazamaji, unaweza ukaishare iweze kufikia watu wengi zaidi. Kipindi ambapo unaendelea kukomenti, tafadhali nakuomba uweze kutujuza eneo lako ambalo upo sasa hivi. Kama ni ndani ya +254 tupe mkoa wako, na kama upo nje ya taifa la Kenya, tafadhali weza kutujuza mahala ambapo upo. Karibu tuendelee mbele. Mtazamaji, mahakama ya wafanyakazi hapa nchini imeweza kumnyoa Rais William Samoei Ruto na kuweza kumwambia kwamba uteuzi ambao aliweza kufanya kinyume na katiba. Umeweza kuona mtazamaji, siku za hivi karibuni Bwana Rais William Samoei Ruto hajakuwa akipata yale ama zile habari nzuri kutoka mahakamani hapa nchini, kwani kila kitu kimekuwa kikinyolewa na kuweza kutupiliwa mbali kwa kile ambacho mahakama inasema kwamba ameweza kukiuka katiba ya Kenya. Kuniradi, wacha nitoe hiyo fimbo hapo nyuma. Wacha nitoe hiyo fimbo hapo nyuma usije ukashangaa mtazamaji. So jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, na kuomba mtazamaji uweze kuniwia radhi iwapo umeweza kusikia mambo mengine ambayo si ya kawaida. Court terms new police PAS position against law. Umeweza kusikia? Yaani mahakama imeweza kuamuru kwamba nafasi ambayo Bwana Rais William Samoei Ruto aliweza kuunda kwamba ni kinyume na sheria na hivyo basi haipaswi kuwepo. The Employment and Labor Relation Court has quashed President William Samoei Ruto's appointment of Bernice Silali Lemedeket, jina gumu hili, Lemedeket, as a principal administrative secretary and accounting officer of the National Police Service. Umeweza kuwa na mahakama ya wafanyakazi hapa nchini ambayo inasimamia pia uajiri wa wafanyakazi hapa nchini imeweza kutupilia mbali uteuzi wake Bwana Ruto wake Bernice Silali Lemedeket kama Principal Administrative Secretary, ukipenda kwa ufupisho PAS, and Accounting Officer of the National Police Service. Umeweza kuona Justice Abraham Ongaya termed the appointment unconstitutional, invalid, null and void. Mtazamaji, kama unanikumbuka, mtazamaji, kama unakumbuka maneno haya, unakumbuka maneno haya ambayo yaliweza kutumiwa naye Bi Koome kipindi ambapo alikuwa anatoa uamuzi jinsi ambavyo kura za uchaguzi wa urais ziliweza kukua. Uliweza kusikia eti aliweza kusema kesi ya baba ilikuwa null and void, invalid, vitu kama hizo. Sasa hivi pia Ruto ameweza kuambiwa null and void and invalid. He further quashed a gazette notice on the appointment of Lemedeket. Ameweza kutupilia mbali mpaka akuchapishwa kwa Lemedeket ama Lemedeket Katika gazeti notice ya serikali. Unakumbuka kwamba kipindi ambapo Bwana Ruto ameweza kufanya uteuzi ili kuweza kuhakikishia Wakenya kwamba uteuzi huo ni wa ukweli, anachapisha kwenye gazeti la serikali. The orders followed a suit filed by Nakuru Surgeon Dr. Magare Gikenyi, who challenged the appointment of Dr. Appointment. Dr. Gikenyi had named the Attorney General, the Public Service Commission and the National Assembly as respondents in the case. He also named Lemedeket, the Law Society of Kenya, and Frederick Bikeri as interested parties. Umeweza kuona kesi ambayo iliweza kusababisha mpaka kutupiliwa mbali kwa uteuzi wake Lemedeket. Jina hilo najua itabidi niweze kuliangalia mtazamaji, na unalielewa hilo jina ni ngumu zaidi. Kesi hiyo iliweza kuwasilishwa mahakamani naye Daktari Magare Gikenyi ambaye alikuwa anapinga kabisa uteuzi wa Daktari Lemedeket. Umeweza kuona katika kesi hiyo aliweza kusema kwamba Attorney General ambaye ni Justin Muturi pamoja na bunge la kitaifa, Public Service Commission ukipenda PSC, Commission ambayo inasimamia uajiri wa wafanyakazi, ndiyo ilikuwa inapaswa kuweza kujibu kesi hiyo. He noted that President Ruto did not initiate public participation in the creation of the office, adding that position did not exist in the constitution. Umeweza kuona? Ndio nimeweza kukuambia kwamba je, unaona huyu Bwana Ruto anachunga katiba? Kwa sababu siku hizi tunaona kwamba anaunda position ama nafasi ambazo hazipo kwenye katiba ya taifa la Kenya. Anaundia marafiki zake position zenye hazipo kwenye katiba ya Kenya. Umeweza kuona mtazamaji? He said the PAS office was a waste of public resources since Lemedeket will be accounting officer, work supposed to be performed by the principal secretary. Umeweza kuona mahakama imeweza kuamua vizuri kabisa. Wameweza kusema kwamba hii nafasi ambayo ameweza kuundia huyu rafiki yake ambaye sijui anaitwa Lemedeket itakuwa inaharibu mali ya wafanya, yani ya walipa ushuru. Mkenya kila mwezi analipa ushuru, anatoa kodi, lakini inaelekea kwa position zenye hazipo kwenye katiba, kama hii position za CAS ambazo aliweza kuunda. Anyway, nimeweza kuona mahali fulani Ruto anasema kwamba wale CAS wenye kesi yao bado iliweza kutupiliwa nje, eti wa relax, anajua venye atafanya. Inaonekana anataka kuonga mahakama. Hiyo kitu mtazamaji, nimeweza kukiona mahali, nitakuonyesha. Na umeweza kuona huyu ameweza kusema kwamba hii nafasi ambayo aliweza kuundia huyu rafiki yake itakuja kuharibu pesa za Mkenya wa kawaida, za mlipa ushuru, pesa ambazo zingepaswa kuweza kufanya kazi fulani. Na mahakama ikaweza kusema kwamba kazi hii ambayo amepea huyu Lemedeket itakuwa inafanywa na principal secretary. Imagine tuko na principal secretary, alafu yani tuko na principal secretary ndio, alafu tena tukue na PAS. Sasa hizo nafasi zote zitakuwa za nini? Wastage of money. Eh? Lemedeket's role, according to the doctor, will be similar to the PS. Hence, duplication of roles burdening the already bloated civil service and depleting scarce financial resources. He noted that there was no evidence that the PSS has been overwhelmed to require the assistance of the principal administrative secretary. Umeona? Yaani huyu ambaye aliweza kuwasilisha kesi mahakamani, kesi nzuri kabisa ambayo imeweza kuokoa ushuru wa Mkenya, kwa sababu Mkenya angeongezewa gharama zaidi ya kuweza kulipa ushuru ili huyu Lemedeket aweze kulipwa. Anasema kwamba since yani tuko na principal secretary, umeweza kuona tuko na principal secretary kwenye wizara, alafu mbona tena tunakuwa na principal administrative secretary? Principal secretary hajalalamika aseme kwamba kuna kazi nyingi ndiye aweze kuundiwa huyu principal administrative secretary. Wastage of money bwana. Kenya yetu tunaelekea wapi iwapo tutaendelea kuundaunda nafasi zenye hata haziko kwa katiba, mtazamaji? But the Attorney General refuted claims saying the office of the Principal Administrative Secretary Accounting Officer, the National Police Service was lawful, established and competitive, filed by the National Police Service Commission. Umeweza kuona Bwana Attorney General Justin Muturi yeye anatetea kwamba nafasi hii iliweza kuundwa kikatiba. Okay, kama iliweza kuundwa kikatiba, wachana na hii katiba ambayo wanataka kufanyia mageuzi. Atuonyeshe kwenye kipengele cha mwaka 2010, katiba ya mwaka 2010 ambayo inasema kwamba nafasi ya Principal Administrative Secretary kuwepo. The Attorney General noted that the appointment was made by the commission and not the president, adding that the president only declared public the appointment. Okay, kama anasema eti kwamba sio rais aliweza kumteua, kipindi ambapo aliweza kuona nafasi ambayo Lemedekete aliweza kupewa haipo kwenye katiba, kama ile Biblia ambayo aliweza kuinua pamoja na kuweza kuinua katiba kipindi ambapo aliweza kulishwa kiapo, kama yeye ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri, kipindi ambapo aliona huyu Lemedekete nafasi yake haipo kwenye katiba, mbona kuifutilia mbali? Kipindi ambapo huyu Attorney General anasema kwamba eti Ruto hakuweza kumteua ila yeye aliweza kuchapisha jina lake. Kama Ruto yeye ni mtu wa ukweli anachunga katiba, kipindi ambapo aliweza kuona hili jina, mbona hakuweza kuli cancel kama yeye analinda katiba? Tusemezane tu kweli mtazamaji. Further, the Attorney General said the appointment of Lemedekete was drawn from a list of candidates shortlisted and interviewed for the position of PSSS by the public service in accordance with prudent. Umeweza kuona mtazamaji. So huyu anasema kwamba nafasi hii iliweza kuundwa ama watu ambao waliweza kupewa ajira hii waliweza kupewa ajira kutoka kwa watu ambao waliweza kufanyiwa mahojiano. Sasa ndio nauliza kwamba waliweza kufanyiwa mahojiano wapi? Waliweza kufanyiwa mahojiano wapi? Waliweza kutangaza nafasi hii wapi? Wakenya wengine hawakuweza kuiapply. Ukiweza kusikia hapa venye huyu nani anasema Attorney General. Wacha ni repeat hiyo statement ndio uweze kuangalia na uweze kujua kwamba serikali hii haijali Mkenya wa kawaida. Further, the Attorney General said the appointment of Lemedekete was drawn from a list of candidates shortlisted and interviewed for the position of public principal secretaries by the public service in accordance with the prudent principle of interdependent administrative function of government agencies. Yani wanataka kutudanganya eti kwamba waliweza kutangaza nafasi hii, watu wakaweza kutuma nini? Watu wakaweza kutuma nyaraka za kuomba kazi, lakini nafasi hii hawakuweza kuitangaza kwenye gazeti kiulali tu, tuseme ukweli, hawakuweza kuitangaza kwenda kwa public, watu waweze kuapply. The court also issued orders barring Lemedekete from acting in any way or manner as a principal secretary. Umeweza kusikia? The establishment of the office of Principal Administrative Secretary as an accounting officer, the court noted, has no legal basis. Mahakama imeweza kutoa uamuzi ambao ni bora wa kupigiwa mfano mtazamaji. Kipindi ambapo Bwana Ruto anazidi kuunda nafasi zenye haziko kwa katiba, mahakama inaamua kumchunga Mkenya na kuweza kusema nini? Na kuweza kusema kwamba vitu ambavyo vinaundwa hapa nchini havifuati katiba halisia ya Kenya. Umeweza kuona mtazamaji, kutokana na ile chapisho ambalo mahakama iliweza kutoa na kusema kwamba wameweza kutupilia mbali uteuzi wake Lemedekete. Jina gumu hilo mtazamaji, iwapo nimeweza kulitamka vibaya tafadhali utaweza kuniwia radhi. Baada ya chapisho hilo kuweza kutolewa kwamba Lemedekete aliweza kutupiliwa mbali ama uteuzi wake umeweza kutupiliwa mbali, Wakenya mbalimbali wameweza kureact. Kama huyu anaitwa Patrick K Thomas anasema kwamba si mnaona wenye hawatambui katiba, ishara kwamba Bwana Ruto hatambui katiba. Kama anatambua katiba, kipindi cha kuapishwa kwake aliinua juu na kuweza kuapa kwa vitu viwili. Moja, Biblia akasema kwamba atakuwa anafuata mambo ya Mwenyezi Mungu, kitu ambacho tumeona Wakenya wakiuawa hapa nchini kipindi cha maandamano. Sijui kama anafuata ile Biblia ambayo aliweza kuinua juu akaweza kusema kwamba oh God help me. Pili, aliweza kuinua katiba juu akaweza kusema kwamba atalinda katiba.
Katiba gani mtazamaji wangu? Haki ya Mungu na kuuliza, katiba gani ambaye ameweza kulinda hapa kipindi ambapo ameweza kuteua yule Medecate katika nafasi ya Principal Administrative Secretary, nafasi yenye haipo kwenye katiba ya Kenya? Sio ni kukiuka katiba ya Kenya? Sio ni kukiuka ile katiba ambayo aliweza kuinua juu akaweza kusema kwamba atalinda katiba ya Kenya? Tusemezane tu kweli, tusemezane tu kweli. Huyu mwalimu Ben G Irungu akaweza kusema kwamba rule by the constitution. I'm happy with some of the judicial decision because if this government is allowed to trek on the same path that they are doing, they seem to have suspended the constitution despite accusing the previous government of not following the constitution. Let the rule of law reign. Also, waiting on the appellate court decision regarding the financial bill today. Kumbuka kwamba mtazamaji, kesi ambayo inahusiana na kuweza kutupiliwa mbali na kwa bajeti ambayo inakuja kumpea Mkenya gharama kubwa ipo mahakamani. Wanahabari wetu wa Kenya Media wanaelekeza kamera zetu kuelekea katika mahakama ya Supreme Court. Kumbuka sasa ni Jaji Martha Koome atakuja kuamua. Siamini Supreme Court kabisa. Hayo ni maoni yangu, mimi siamini Martha Koome. Anyway, kama wewe unamwamini unaweza ukatuambia kama unaamini Martha Koome kwamba leo ataamua kwamba ile Financial Act iliweza kukiuka katiba. Kumbuka kwamba hiyo kesi iliweza kuwasilishwa na Okiya Omtatah. High Court kwa kesi mbili wameweza kutupilia mbali na kuweza kusimamisha bajeti hiyo isifanye kazi. Na kwa kiduchu, najua hii tumeweza kwenda nje ya mada yetu, lakini kwa kiduchu niweza kukujuza kwamba serikali imeweza kutangaza iwapo bajeti hii itaweza kupitishwa leo na mahakama ya Supreme Court, kuna ule ushuru ambao hawajaweza kukusanya mwezi wa 7, wataweza kureverse back. Mmeweza kuona wataweza kureverse back, waweze kutoa. For example, kama uko na kampuni yako ilikuwa inapaswa kuweza kulipa bilioni 10 kama ushuru, zile bilioni 10 ambazo ulikuwa unalipa mwezi wa 9 lazima, yani mwezi wa 7 lazima utazilipa, hata kama ikiwa ni mwezi wa 8 lazima utazilipa zote. Hiyo ndio wameweza kusema. Anyway, je, wewe umeweza kuchukuliaje hii hatua ya High Court ambayo ni High Court ya wafanyakazi hapa nchini imeweza kutupilia mbali nafasi ya Lemedeket ambayo iliweza kuundwa naye Rais William Samoei Ruto, kwamba yeye akaweza kumteua rafiki yake akuwe Principal Administrative Secretary. Mahakama ikaweza kusema kwamba nafasi hiyo haipo kwenye katiba. Je, umeweza kuchukuliaje mtazamaji uamuzi huo? Pili, najua tumeenda nje ya mada lakini nakuuliza tu. Pili, je, wewe umeweza kupokeaje? Yani wewe mawazo yako ni yepi kipindi ambapo sisi tunaendelea kufuata ili tuweze kukujuza kutoka Supreme Court? Je, matamanio yako ni yepi? What are your expectations? Yani matamanio yako ni yepi kutoka Supreme Court siku ya leo kipindi ambapo Martha Koome atakuwa anaamua kuhusiana na kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani nayo Okiya Omtatah akipinga bajeti ya mwaka 2023. Kumbuka kwamba High Court iliweza kusukuma kesi hiyo kuelekea kwake nani? Martha Koome aweze kuteua benchi ya majaji watatu ambao siku ya leo wanakuja kutoa hukumu. Je, Martha Koome zile pesa ambazo aliweza kupewa kipindi cha uchaguzi zinaendelea kufanya kazi? Aweze kumpea Ruto ushindi? Ama Martha Koome ataweza kuamua kwamba kesi hii ambayo inahusiana na Financial Act inakiuka katiba ya Kenya? Vitu kama hizi unawekewa levy, housing levy, ushuru wa mafuta VAT imeongezwa up to 16%. Je, Martha Koome ataweza kuweka ama atakuja kuvaa kiatu cha Mkenya wa kawaida na kuweza kusema kwamba huyu Mkenya wa kawaida anaangamia? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Najua tumeweza kuongea mengi, lakini mtazamaji, mambo mengi huchukua muda. Mambo mazuri huchukua muda. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Igoit. Usicheze mbali.